Yesu asifiwe. Yeah, nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati mwingine ambao umekubalika kuja mbele zako tena, lakini nikiwa na ujumbe unaosema ya kwamba je, watumishi wa kipindi hiki wanaabudu Mungu yupi? Kwa sababu ikiwa hautaweza kukemea uovu na kuweza kutetea watu wanapokuwa wanaonewa, ni dhahiri ya kwamba wewe humjui Kristo na wala haumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu Yesu unayetamka ya kwamba ni Mwokozi wako. Yesu sio jina, Yesu sio kwenda kanisani, Yesu sio kufungua huduma kubwa. Yesu ni maisha aliyoyaishi kutokuona mtu anaonewa, ni maisha aliyoyaishi kutokutaka uovu, ni maisha aliyoishi ya kukemea popote ambapo uovu utafanyika ama utafanywa na mtu awaye yote. Sasa mimi niwaambie tu kwamba watumishi wa sasa hivi ambao bila shaka mnaona mambo mengi yanaendelea, lakini mmenyamaza, na wakati mwingine mnamcheka Mbarikiwa kuwa anajitakia vitu hivi kwa sababu ni moja mtu kelele. Pengine labda nikuambie Biblia uijui. Soma Biblia toka mwanzo, toka misingi ya ulimwengu ilipoanza kuwepo, ya kwamba mtumishi wa Mungu aliishi maisha gani, hakutaka nini. Na nakuuliza tu swali moja ya kwamba kilichofanya Yesu afungwe ni kipi? Yesu alikuwa ni mwema, Yesu alikuwa ni mwema sana kuliko hata nyie, lakini kilichofanya afungwe ni nini? Akina Paulo kilichofanya wauawe na Yesu mwenyewe auawe ni nini? Useme Yesu ni mwana wa Mungu ni kwa kusudi lake. Je, mitume wengine ni dhambi gani iliyoifanya ambayo ihalalishe wenyewe kwamba wafungwe ama wauawe? Unakuja kuona ni kwamba ni kwa sababu ya kupinga uonevu na kujaribu kukataa mabaya ndicho kilichofanya waweze kupitia kadhia hizo. Sasa ikiwa utaishi katika dunia hii na upo salama, si kana kwamba utajipongeza, na si kana kwamba kwa mtu anayekuwa na ufahamu zaidi wa kimungu, si kana kwamba atapongeza ya kwamba wewe una hekima nzuri ya kutumia ndio maana uchukuliwe hatua. Mimi nikwambie, penye uovu hapana hekima, hapana hekima ya kutatua uovu. Uovu ni uovu, tunakuambia kwamba mtu wa Mungu hapo sifanye hivyo, usitende hiki. Sasa mimi niwaambie tu ya kwamba ubiri wa sasa hivi sijajua nitaenda mbingu gani, kwa sababu mimi sina hakika ya kwamba Tanzania na nchi zingine kwamba zimetulia sana kiwango cha nyinyi kuwa salama kiwango hicho. Lakini jaribuni kusoma nyakati na misingi ya dunia, jaribuni kusoma watumishi wa Mungu ni kwa nini waliuawa. Ngoja nikusomee kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi 8:35 nasema kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida, dhiki, njaa, hatari au upanga? Anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote hayo, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika, kwa maana nimekwisha kujua hakika, kwa maana nimekwisha kujua hakika, hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala mamlaka wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yaliyopo wala yaliyopo wala yaliyopo wala atakayekuwapo wala wenye uwezo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sikia Injili wewe, sikia wahubiri wa kweli, kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, shida, njaa, hatari, upanga? Nimekwambia kwamba Kristo sio kutamka Yesu. Kristo ni mfumo. Kristo ni kuchukia uovu, yaani ni kuchukia kwanza mwenyewe wewe katika maisha yako, lakini after there na kuanza kuangalia wapi anaumizwa mtu mwingine ukamtetea, ndio Kristo huyo. Sasa Paulo anasema kwamba ni nani? Tazama kazi aliyoifanya Paulo, angalia kazi Paulo aliyoifanya.
Ndio utajua ya kwamba Kristo nini, ya kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo. Je, ni kutokukemea maovu ambayo yanaendelea? Ni kutokukemea maovu ambayo yanaendelea, kwa sababu usipokuwa unakemea uovu ambao unaendelea kwa mtu anayekuwa anaumizwa, pia hata wewe pia yaani Kristo kutengwa na upendo sio kutokwenda kanisani wala kutokutamka jina Yesu. Yaani usipoishi mle ambamo Mungu alipita ama Yesu mwenyewe alipita, alikuwa akikemea uovu popote ampolifanya na mtu wana yote jeshi ya kwamba alikuwa na mamlaka ama mtawala. Usipopita maisha ya jinsi hiyo na kuweza kukaa humu, wewe alikadhalika ama unaashiria kwamba Kristo tayari umeshatengwa naye. Sasa nadhani umesikia kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani atakayetuacha tuache kukemea uovu unapofanya na mtu wa aina yoyote? Kwa sababu Kristo ndo huyu. Ni nani? Je, ni dhiki, ni hatari inayotukuta? Tunajua kabisa kwamba tutakapoanza kuongea haya tupo kwenye hatari kubwa, lakini nani atakayetutega na upendo wa Kristo? Ni nani? Sikia wahubiri wewe, Sikia wahubiri. Naingia Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wetu kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa maana yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yaani ifike mahali kwamba tufanye ibada ama tukoke tuwe wahubiri ambao itatupelekea hata kutoa uhai, yani hata kupoteza maisha haya, lakini mtu asionewe, uovu usiweze kuendelea. Maisha ndo haya. Kama Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 4 anasema kwamba alipandishwa kwenda nyikani na Roho, akajaribiwa siku 40, akaambia kwamba ukinisujudia hizi nitakupa milki zote, lakini vyote hivyo Mungu aliviacha kwa ajili ya maisha yetu. Utaniambia kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu. Je, wewe ni mwana wa nani ambaye unajaribu kusheshwa kwa sababu ya vipande 30 vya fedha? Mtu wa Mungu, mimi nisema hubiri ninyi mna shida kubwa. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa maana yeye aliotoa uhai wetu kwa ajili yetu, na sisi imetupasa kutoa uhai. Yaani ifike mahali, yani ubiri sio kuona fahari ya kuishi miaka mingi kwa sababu ya kwamba kuna mateso makali, kuna mambo utapoteza. Ubiri ni kutaka hata kupoteza uhai kwa ajili ya watu wengine. Ndio Yesu huyo. Yesu sio huyu tu ambaye tunamwabudu from, yani tunamwabudu kwa namna ambayo unaangalia tunaona sema kwamba una Yesu. Kwa unashangaa kuangalia kwamba mpo salama na amenyamaza na anajiona kwamba mna hekima. Nyinyi si wahubiri. Kristo ni mfumo, Kristo ni maisha. Katukana kamwambia Herode, kamwambia wewe mboya, siku 3 niko hapa nikimaliza naondoka. Enyi wana wa waandishi Mafarisayo wanafiki, ndio injili hiyo. Takia neema Yesu iwe pamoja nawe. Yangu ni hayo,